Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tena siku hii ya leo ya Sabato ya leo ambao ametupa ruhusa hii tuweze kuwa pamoja kujifunza neno katika Biblia Husema, ambao ndiyo sauti ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, karibu sana katika mafundisho hayo. Uwe na kalamu, uwe na Biblia yako, uwe na karatasi, unaandika, ukirudi nyumbani unasoma, na Roho Mtakatifu mwalimu mkuu atakuwa na kufundisha zaidi ya sisi. Kwa majina naitwa Moses Ongoro, karibu sana. Mwalimu.
Nami naitwa Mwalimu Fula Siaya. Karibu katika kipindi hiki Biblia Husema.
Amen.
Nami upande huu ni mwalimu wako Omweri ambaye tumekuwa tukishirikiana. Tusema karibu sana ili tukajifundishe neno la Mungu.
Tena tuko na dada yetu hapa mwalimu.
Asante, mimi ni Elizabeth Mdeheri na ninawakaribisha tena miguuni pa Yesu tujifunze anasema nini katika maandiko yake. Asante.
Asante mwalimu.
Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu uliye mkuu, tunakushukuru tena kwa nafasi umetujalia. Tunawaleta mikononi mwako wasikizaji wetu pamoja na walimu ambao tunaoiendesha kipindi hiki, ukatujalie hekima ya kuweza kuyaleta maneno haya kwa jinsi inavyokupendeza wewe. Tubariki sisi wote jumla, kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kumbuka tunajiandaa kwa ajili ya kuingia katika uzima milele, kurithi ufalme wa mbinguni. Na kurithi ufalme wa mbinguni, Yesu alisema ya kwamba lazima tusikie anayesema na kuyatenda. Kumbuka katika Luka 6:46 anasema, mbona mwaniita Bwana Bwana na hamuyatendi ninayoyasema? Hiyo ndio jambo ambalo tumekuwa tukifuatilia. Na tumekuwa Yesu alisema mambo ambayo anasema, alikuwa ameongea kuhusu amri 10. Na katika hizi amri 10 tumejifunza na kuanzia ile Sabato iliyopita, tukaanza amri ya kwanza ili tujifunze Bwana anasema nini kuhusu amri ya kwanza. Tukaangalia amri ya pili, Bwana anasema nini kuhusu amri ya pili. Na amri ya pili tulianzia Sabato iliyopita na hatujamalizia, ni pana sana. So hatujatoka pale. Katika amri ya pili tulipata Bwana anasema ya kwamba usitengeneze sanamu ya kitu chochote, ambao ningependa walimu tuweze kurudia hiyo amri.
Niko pale mwalimu.
Yes.
Katika Kutoka 20 fungu lake la 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Sasa jambo ambalo tunafuatilia katika amri ya pili, Mungu Bwana Mungu anasema usijifanyie mfano wa kitu na sanamu, yani mfano wa kitu chochote.
chochote
Hajasema ati vitu zingine fanya lakini zingine wacha. Kitu chochote iliko napokuwa huko mbinguni ama hapa duniani.
Naam.
Sasa mwalimu, hapa ndio tulianza Sabato iliyopita kuchambua hii amri ya pili.
Naam.
Mungu anaposema usitengeneze sanamu ya kitu chochote huko mbinguni.
Naam.
Tukajifunza kiundani tukapata amekataa sanamu ya Yesu, sanamu ya Maria, sanamu ya Yosefu, sanamu ya kitu chochote.
Naam. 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 Yeah.
Hata sana mambo ya sanamu, yani hiyo yote Mungu alikataa.
Naam.
Na pia akasema usinamie mbele yake, uende pale hiyo sanamu iko pale, Usijudie.
Usisujudie. Naam.
Hiyo itakuletea matatizo.
Naam.
Jambo lingine tena tukapata katika hiyo sehemu ya masanamu hiyo ya kwamba usinamie hata mwanadamu.
Naam.
Akiwa ni kiongozi wa dini.
Naam.
Baba mtakatifu peke yake wa mbinguni inatakana uinamie mbele yake.
Naam.
So leo hivi kuna sehemu ambayo tunaifuatilia.
Naam.
Kando ya hiyo kuna anasema sanamu ya kitu chochote. Hizi vitu vya kitu chochote ndio nini? Ni vitu gani?
Mwalimu, tunashukuru Mungu kwamba aliyaweka mambo haya hadharani ili tuweze kuwa na ufahamu, tusije tukaangamia katika dunia. Na tunaposema mfano wa kitu chochote, yani katika mbingu tunajua tunaye Baba, tunaye Yesu Kristo, tunaye Roho, kuna malaika kule, kuna wazee kulingana na kitabu cha Ufunuo, 24 wanaokuja mbele za Mungu kuabudu, wazee ambao ni watakatifu, wale waliotoka katika dunia hii wakiwa hai wakaingia mbinguni. Hao na kuna neno.
kuna neno
Hayo ni mambo ambayo Mungu anasema ya mbinguni. Na hii anga anasema nyota, kuna mwezi na kuna jua. Kitu chochote kinachoonekana hapa katika dunia hii kuna vitu ambavyo tunavyoviona. Katika majini kuna vitu ambavyo tunavyoviona. Anaposema kitu chochote, yaani ni kumaanisha kwamba anahadharisha tusije tukafanya kitu kinachoonekana kwa macho yetu ama kinachokuja katika fikara zetu. Mungu anaonya tusiweze kuvisujudia na kuviabudu.
Now, Mwalimu Elisa, Mungu alikuwa na lengo gani anapotoa onyo ya kujiadhari sisi binafsi? Yaani jiadhari na nafsi yako, ama jiadhari, chunga sana. Mungu alikuwa na lengo gani?
Asante. Nafikiri hii ni mwongozo ambao Mungu ameutoa kwa watu wake dunia nzima. Ili aheshimiwe yeye peke yake. Unajua kutengeneza kitu chochote na kukiabudu ni kumdharau Mungu. Na kama mume ambaye ameoa ukitaka kumdharau basi kuwe na mwanaume mwingine. Na anaona hautakaa hapo. Hamtaelewana, ama nadanganya wazee?
Kweli.
Sasa Mungu ambaye ameniumba, ambaye amekuumba, anasikia uchungu sana unapoenda kuinamia mti ambao umechongwa, ya kwamba ati sasa huyo ni Mungu wako. Anasikia wivu. Sasa akasema hivi, tujiadhari sana. Tujiadhari kama inavyosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 kuanzia mstari wa 15 na 16. Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke.
Na mwalimu, kuna neno hapa ambao tuna kabla hatuja kama bila kuendelea mbele. Anatumia neno jihadharini nafsi mwenu.
Nafsi zenu.
Na pia kujitengenezea. You know, kuna tu
Ameweka mambo mawili. Jihadhari nafsi yako, yani wewe mwenyewe binafsi. Mtu mwingine anasema mimi nilipata babu anaabudu sanamu. Hapa ndio madhabahu yetu. Sasa wewe mwenyewe peke yako. Ukisikia maneno haya ujihoji wewe mwenyewe na ujihadhari, useme usisogee mahali pale, maana Mungu hakuwa na umbo lolote ambalo alikuwa anawaambia Waisraeli wasifanye.
Nilikuwa nataka pia mwalimu wa Siaya mwalimu unaweza soma jambo fulani, alafu mwalimu wa Siaya anaweza ongeza.
Mwalimu wa Siaya kabla hajaongeza, unajua katika fungu la 16 hilo anasema kwamba msije mkajiharibu nafsi zenu. Yaani kumbe kule kutengeneza kitu ambacho ni cha kuchukua, mwalimu Elizabeth amesema vizuri sana, ni dharau kwa Mungu. Tunapotengeneza kitu ambacho ni cha kwenda kukiinamia. Tulivyoona katika fundisho lingine ya kwamba mtu mkubwa anajinyenyekesha, anajidunisha mbele ya sanamu.
Yaani na amesoma
kinyago ambacho hakina kina macho, tuliona katika Zaburi 115, kina macho hakioni, mapua hainusi, mdomo haisemi, miguu haitembei. Sasa hali hiyo ndio tunaambiwa ya kwamba tusije tukajiharibu. Kumbe kule kwenda kuchukua mfano wa kitu chochote na kukileta katika nyumba yangu ama na kukiweka katika sehemu za ibada na nikaanza kuiabudu, mwalimu, ni hatari kubwa sana. Napenda kwa sababu naona mwalimu wa Siaya atasema, lakini napenda nikimbia katika Yakobo. Yakobo ni 1 fungu lake la 22. Nikisoma pale tutaangalia Mungu anapozungumza maneno haya analenga nini. Yakobo 1 fungu la 22 nasema hivi, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Tunazungumzia nafsi.
Nafsi.
Ninapofanya ibada hii ambayo ni kinyume cha Mungu, ninaharibu nafsi yangu. Tuwe watendaji wa neno la Mungu. Neno linasema nini? Manake Biblia husema nini? Sasa anasema kwamba Tuwe watendaji wa neno jinsi vile Mungu anavyotuagiza. 23, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Fungu la 25. Lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hii inazungumzia sheria za Mungu tena. Inazungumza ya kwamba tunaposikia sheria ikionya, je, tunatenda jinsi vile inavyotuagiza? Kama hatutendi hivyo, basi ni kama kujiangalia kwa kioo, ukaona tope katika uso wako na haukuliondoa, ukataka kioo iondoe na haikuondoa. Basi tuweze kuangalia, je, tunakuwa watendaji wa neno jinsi vile Mungu anavyotuonya?
Tusipokuwa hivyo, Yesu atakuja, mbona mwaniita Bwana Bwana na myatendi? Mwalimu Wazee.
Pengine kushikilia tu mahali ambapo Mwalimu Mweri yuko, katika kitabu cha Yakobo 1:22 hadi 25. Mtazamaji mpendwa, pengine haya mafunzo nayachukulia tu mzaha, lakini sisi tunakufunza ili tuweze kuongoza kuyatenda yaliyo haki na yaliyo kweli kulingana vile ambavyo Biblia inasema. Na hii tunaongozwa pia katika, tukisoma katika kitabu cha Danieli 12 aya ya 3, anasema hivi: na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Kwa hivyo sisi tunaweza kujivunia kwamba tuko na hiyo hekima, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Kwa hivyo sisi tunakuongoza uweze kutenda yaliyo haki, usitende ya wale manabii ambao tunaelezwa kwamba ni manabii wa uongo, wanaita jina la Bwana Bwana, ili hali siku ya mwisho Bwana atawatema. Na pia tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 24 aya yake ni ya 4 na 5. Anasema hivi, Mathayo 24 4 5, anasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Watu kama hao wametokea na wamedanganya wengi, hata wengi wakalewa na uongo wao. Sisi hapa tuko kukwambia yaliyo ya kweli, na hayo kweli ama yaliyo haki ambayo yanatokana na Biblia.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, naamini ya kwamba unatufuata hunyo kwa hunyo. Mungu anaposema ya kwamba jiangalieni sana, jiangalie. Sasa kuna maonyo aina mbili. Kujiangalia usije ukajaribu nafsi yako ukajidanganya wewe mwenyewe. Kwa sababu Yakobo pia anasema unaweza kujidanganya wewe mwenyewe.
Unaweza jidanganya? Mwalimu, kuna sehemu mbili hapo naona. Manake katika statement hiyo naona kuna kitu cha maana sana.
Yes.
Kuna zile nguvu za kutoka nje.
Yes.
Na ndio hiyo Mathayo anasema katika 24 fungu la 4 na 5, anasema angalia mtu asije akakudanganya.
Sasa mwa nje sasa.
Yule ni wa nje. Anaweza akaileta ibada nyingine, akanionyesha, oh, hii kitu utakiinamia, oh, ukienda kwake itakusaidia, atanifanyia niwe na kasanamu, ama nikawa na Mungu, ama nikaweka kakitu haka kakawa nafasi ya Mungu. Lakini hii nyingine anasema kwamba jihadharini, wewe nafsi yako unaweza danganya wewe mwenyewe, ukajidanganya, ukajitengeneze, ukaanza kuiabudu. Sasa kuna maonyo hayo mawili kwamba tunapoishi tuangalie tusipate ushawishi kutoka nje, na mimi mwenyewe nikafika mahali ambapo nikaridhika na hali yangu hii, nakaa tu kwa ibada hiyo. Ni jihadhari sana.
Now, mwalimu, kuna jambo ambalo sasa tunafuatilia katika hii amri ya pili sehemu ya pili sasa. Kwa sababu sasa tunaingia katika sehemu ya pili ya kitu chochote.
Kitu chochote.
Sasa katika hii kitu chochote ambao tunaambiwa tujihadhari.
Naam.
Ningependa turudie hiyo Kufungo hiyo ya Kutoka 20.
Fungu. Kutoka 20 mwalimu.
Mstari wa 4. Niko pale. Inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote.
Mwalimu, hapo ndio nilikuwa nataka kujifanyia, kwa sababu tunataka tuangalie ni vitu gani. Kuna vitu nyingi ambao sisi wenyewe tunajifanyia.
Tunajifanyia.
Na Mungu anasema inatakana ufuate yake yenye amekupatia.
Yenye amekupatia.
Sio ile ambayo umejifanyia wewe mwenyewe. So ni vitu gani hizi zingine ambao watu wanajifanyia ambao imekuwa duplicate? Kwa sababu tumekuwa tukiongea juu ya original na duplicate. Original ni ile ambayo imetoka kwa Mungu. Duplicate ni ile ambayo tumejifanyia Wenyewe.
wenyewe. Sawa, asante. Mtazamaji, tutasoma na wewe kitabu cha Kutoka 30 kuanzia mstari ule wa 22. Tutasoma pale polepole tuone ni vitu gani ambavyo tunajifanyia. 22 nitasoma. Inasema hivi.
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500, na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yaani shekeli 250, na kana shekeli 250. 24, na akida shekeli 500 kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu, na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5. 25, nawe utayafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, marihamu iliyochanganywa kwa kasi ya ustadi wa mtengezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa.
Sasa kuna vitu ambavyo tunaona. Mara ya kwanza tumeona sanamu. Sanamu tunajitengenezea wenyewe. Kazi ya fundi, anachukua msumari, ana kaza. Kuna masanamu mengine ukipita kando ya maduka makubwa unapata yamevalishwa Nguo.
nguo.
Kama ni mama amevalishwa na matiti amekauka pale. Mtu unaona sanamu kama hii. Kama unaweza pita pale, unaweza angalia useme, ai, msichana huyu ni mrembo, lakini haoni, asikii, atembei, hafanyi chochote. Sasa hilo Mungu amesema tusijifanyie vitu kama hivyo. Tunaona mafuta. Mungu anamwagiza Musa atengeneze mafuta yale yatakayotumika katika hekalu lake.
Mwalimu, kwa Kiingereza hiyo mafuta inaitwaje?
Inaitwa anointing oil.
Anointing oil.
Anointing oil. Mungu anamwambia Musa ayatengeneze. Na sana si Musa.
So ili mtazamaji atupate tuko wapi? Tumesema ya kwamba vitu ya vingine ya kujitengenezea.
Vitu vilivyotengenezwa
So umeanzia anointing oil.
Nimeanzia hapo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu amekataa mtu asijitengenezee mfano wa mafuta hayo, na tena asiweke mahali. Hebu endelea mwalimu.
Katika 26, nawe itaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo na hilo sanduku la ushuhuda.
Na
hiyo meza na vyombo vyake vyote na kinara cha taa na vyombo vyake na madhabahu ya kufukisia uvumba. 28, na madhabahu ya kutengenezea sadaka pamoja na vyombo vyake vyote na birika na tako lake. Nawe utavitakaza vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu.
Sasa unaona Mungu anamwambia atumie pale ndani ya hekalu kutakasa nyumba ya ibada na meza na vinara vya taa vile ambavyo vilikuwa vikikesha pale ndani, kuleta nuru wapi? Katika hekalu.
Ndani ya kanisa.
Na anasema meza, kila kitu kipakwe hayo mafuta. Sasa kitu cha ajabu, mtazamaji wetu, unapata mafuta haya, mimi niko nayo nyumbani kwangu, nimenunua kwa mchungaji wangu ama bishop wangu ama padri wangu. Sasa nakuja kunyunyiza katika nyumba yangu, lakini maagizo sio hayo. Anasema katika patakatifu pake, katika meza, katika vikombe, katika chochote ambacho kingegusa haya mafuta kingekuwa kitakatifu.
Lakini si mwanadamu. Endelea, utaona mwalimu.
Mwalimu, sasa unajua haya ni maagizo ambayo Musa alipewa yanahusiana na hekalu lake na kutengwa kwa watu wake na vyombo vyake ambavyo vitakavyokuwa vitakatifu.
na Mungu,
Lakini sasa mwalimu eleza na shangaa, anasema kwamba wengine sijui ufanye hivyo katika manyumba yao. Na aliyeagizwa kufanya haya mwalimu ni Musa. Aliagizwa kufanya kazi hiyo yeye.
Yaani mwalimu, formula ya kutengeneza anointing oil na mwenye ambao alikuwa anapewa kazi ya kutengeneza anointing oil Musa ndiye alipewa, Angeenda kwa mganga atengenezee anointing oil ama mtu wa dunia kutengeneza.
ni Musa. sio mtu mwingine. Sasa hii ya kununua na kuleta, mwalimu, unajua kuna njia nyingi sana tunatebeli na kuna njia nyingi sana tunalifukuru neno la Mungu. Manake Mungu alipokuwa anampa Musa maagizo, ilikuwa kwa Kiingereza wanasema specifically ni Musa anafanya kazi hiyo. Yeye anaenda, tunaona ya kwamba formula yeye ndiye amepewa. Lakini sasa hizi formula zingine za kununua kutoka katika nchi zingine, tunakwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu.
Mwalimu Mweri, Wacha ni ilete kwa njia rahisi hivi.
Naam.
Mimi ni mwalimu wa hesabu.
Naam.
Na kila hesabu ambalo unalifanya kuna njia ya kuifanya ndipo uweze kuipata.
Naam.
Yaani unatumia formula fulani.
Naam.
Sasa tunapata Musa alipewa formula ya kutengeneza hii mafuta.
Naam.
Lakini hii ambayo tunaona watu wanatumia katika vyombo vya runinga yani ni mafuta ambayo yamenunuliwa.
Haijatengenezwa na mtu wa Mungu.
Haijatengenezwa na mtu wa Mungu. Na hata kama ndivyo alitengenezaje? Alitumia ile formula ya ambayo Musa alipewa. Hapo ndio kuna swali kuu.
Sasa mwalimu, hebu endelea kusoma tu, Mungu aseme kama Mungu alikataa mambo ya kutengeneza anointing oil kwa dunia hii ama alikubali. Endelea na verse 30.
Nitaanzia kuanzia mahali mwalimu Deheri aliachia aya 30. Kutoka, mtazamaji mpendwa, tunasoma katika kitabu cha Kutoka 30 na ninaendelea kuanzia 30. Anasema hivi: nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Sasa hapa swali ni kwamba mimi ninapotiwa yale mafuta ninamtumikia Bwana kwa kazi yake ya ukuhani ama ninawekewa tu mafuta? 31 anasema hivi: nawe utanena na wana wa Israeli na kuwaambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Alafu 32, hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu, wala msifanye mengine mfano wa haya kama yalivyoungwa kwa viungo vyake, ni matakatifu, na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu. Mwisho 33, mtu awaye yote atakayechanganya mafuta mfano wa haya, au mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake. Hii fungu imenimaliza.
Mwalimu, hapo ndio sasa tunataka mtazamaji apate hii, kwa sababu tumekuwa tukifuata amri ya pili.
Ndio.
Usitengeneze mfano ya kitu chochote.
Chochote.
Sasa Mungu amesema moja ya kitu chochote ambao usitengeneze mfano yake ni anointing oil.
Mafuta.
Ni ya mafuta ya
Hiyo anointing oil Mungu alitoa formula yake.
Alitoa
Na ilikuwa itumike ndani ya hekalu peke yake na wakuhani peke yake.
lake Ndio. Ndio.
Na akasema usiweke kwa mwili wa mtu mwingine, mwanadamu yote,
Mtu yeyote wala mgeni yeyote.
wala mgeni ambao Mgeni ni watu wa mataifa, sivyo?
Na mwisho watu kama hao Mungu mwenyewe anasema atawakatalia mbali Ndio.
sana. Kwa hivyo mwalimu hapo, kwa sababu time pia naona inaanza kutukimbisha.
Naam.
Tunataka mtazamaji ajiadhari pale, kwa sababu Mungu amesema jihadhari, usidanganywe na mtu.
Naam. Naam. Naam.
Anakutengenezea anointing oil ambao haijatoka kwake, na amesema usitengeneze mfano ya ile ambao alipeana Musa.
Naam.
So which means kuwacha sasa, na Biblia inaturuhusu tuwe na anointing oil, tupake anointing oil.
Mwalimu, tumeona katika ile fungu ambalo mwalimu amesoma, anasema kwamba isimiminwe kwa kiwiliwili chochote cha mtu, binadamu yeyote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba neno la Mungu liko dhahiri. Nasema kwamba usije ukathubutu. Mimi nikiwa ni kiongozi wa dini na nikaenda Nigeria ama wherever, nikapata hayo mafuta, nikaja nikawaongoza watu wangu na nikawaambia sasa ninawamiminia, na inaambia usije ukamimina kwa kiwiliwili cha mtu binadamu.
Kumaanisha kama mimi ni pastor ama nabii na niko na watu ambao ninawanyunyizia, hiyo ninawaua hao watu.
Sasa angalia lile fungu ambalo mwalimu amemalizia, anasema kwamba atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake. Kwa sababu gani? Umeanza kwa kutuambia kwamba mafundisho haya ni ya kutusaidia ili tuweze kufikia urithi wa uzima wa milele. Sasa tunaposema kwamba mtu huyu atakataliwa mbali, hapo sina sehemu ya kuweza kuwa mrithi wa uzima wa milele. Na ndio sababu neno la Mungu linaonya. Mwalimu, labda kama uniruhusu ni
Mwalimu, naona kama time haituruhusu. Ningependa tusome njia style ya kupakwa mafuta, anointing oil gani ambayo inatakana Wakristo tuwe nayo.
Naam.
Na sio hii ya kutengenezwa kuenda kununua Nigeria ama kwa supermarket.
Sasa mwalimu, kabla tuende pale, inamaanisha kwamba hayo mafuta ambayo wanayatumia sio mafuta yenyewe.
Yes.
Kwa maana mafuta yenyewe hayakuruhusiwa kutumia. Na ni kama Waisraeli waliambiwa mtu asijitengenezee. Isipokuwa Musa aliambiwa mpatie fundi stadi atakayetengeneza hivi, na akaweka vipimo, Mungu mwenyewe akaweka. Sasa yalipotengenezwa hayo, Waisraeli wakaambiwa mtu asifanye kama haya, mfano wa haya. Sasa kumaanisha yale mafuta unayopakwa, msikizaji wetu ama mtazamaji wetu, sio mafuta yenyewe.
Duplicate.
Hayo ni mfano wa yale ambayo Mungu alikuwa amesema. Ndio maana hujakatiliwa mbali. Ndio maana sijakatiliwa mbali. Ingekuwa ni yale, ingekuwa ngumu sana na utayapata.
Mwalimu, sijui muda leo mmekuaje na mambo haya ni mazuri. Kuna kitu kinaitwa ufumba, ile ya kuchoma.
Sasa kuna hiyo tena.
Kuna ufumba.
Kwa ufupi tu mwalimu.
Katika kitabu Kuna duplicate yake.
Hiyo pia kuna duplicate yake.
Katika kitabu cha Kutoka 30 fungu lake la 37, na ufumba utakaofanya hamtajifanyia ufumba wenye viungo sawasawa na ufumba huo, utakuwa kwenu mtakatifu kwa ajili ya Bwana. 38, mtu yeyote atakayefanya mfano wa huo ili kuunusa, mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake. Ufumba huwa tunaona Chetezo inafanywa kwa
kwa chetezo. Hii mahekalu.
Hata kwa maiti. Mahali niliona, mahali pengine nilienda kwa mazishi, nikaona inapelekwa kwa kaburi, inasungushwa kwa watu na kuchomwa. Na Mungu anasema msijaribu, manake ile aliyopeana Musa ilikuwa ni takatifu, na ndio sababu anasema kitu chochote.
Mwalimu,
Sasa mwalimu, nataka kusema kitu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 20. Hebu sikia vile maandiko yanasema. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Kwa hiyo mtu atasema sasa tutakaje bila kupakwa mafuta? Tulipakwa mafuta na aliye mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo kwa njia ya Roho wake. Tunaposoma pia Matendo 10:38 anasema hivi, mtu anaweza uliza, kwani Yesu alipakwa mafuta? Ndiyo, Yesu alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Na huyu Roho alikaa juu yake siku zote za maisha yake, na akasema akienda atamwacha huyo Roho aweze kuwa msaidizi wetu. Acha nisome 38 inasema hivi. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na shetani.
Hapo mtazamaji ameona ya kwamba sisi lazima tupakwe mafuta, lakini sio ile ya Nigeria, sio ile ya pasta, bali ni ya Roho Mtakatifu. Yesu alipakwa hiyo mafuta na Na sisi inabidi tupakwa hiyo mafuta. Ukipakwa ile mafuta ambayo unanyunyiziwa hiyo, huyo mtu amekuua. Ningependa mwalimu Wasea tuangalie jambo lingine hapa. Tumeona watu ambao wanakuja na staili hizo. Pia kuna aina ya mfano ya manabii. Duplicate ya manabii.
Wacha nimsomee mwalimu ndiye aseme kitu. Katika kitabu cha Mathayo 7 fungu la 15 tunaambiwa kwamba jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowachia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? 17. Vivyo hivyo kila mtu mwema, kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mtu mwovu huzaa matunda mabaya.
Asante mwalimu Wasia.
Kwa hivyo hapo tayari tumeambiwa tujihadhari na hao manabii wa uongo ambao hujivalia mavazi ya kondoo kumbe ni mbwa mwitu ndani ya mioyo yao. Na kwa kweli hawa, kulingana na vile ambavyo mwalimu ametusomea, watu hao ukiwaona watajivalia mavazi mazuri, tena watatenda matendo yale ambayo yanakuvutia, lakini kumbe ndani ni watu waongo. Sijui mwalimu Umweri umefika katika kitabu cha Matendo 8:9 hadi 10 nayo tupate.
Niko pale.
Kabla hajasoma hiyo.
Naam.
Nilikuwa nataka tu hapo uone, mtazamaji aone kwa nini tunasoma hilo sehemu. Yesu, Mungu anasema usitengeneze sanamu ya kitu chochote, usijitengenezee.
Usijitengenezee.
Hata nabii, tuko na manabii wa kweli na pia usiwe na nabii wa uongo. Ukiwa na nabii wa uongo umejitengenezea yako.
Ni mfano wa hizo sanamu
na umevunja amri ya pili. Sasa hii mfano ya hawa ni ndio nafikiri ulikuwa naenda pale.
Ndio.
Niko pale. Katika kitabu cha Matendo ya Mtume 8 fungu lake la 9 inasema hivi: na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. 10 Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. 11 Wakamsikiza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Asante sana. Kitabu cha Matendo kimetutolea bayana dhahiri kwamba hawa watu, kuna mfano wa huyo mtu ambaye anaitwa Simoni, alikuwa ndani ya kanisa na mpaka wale watu ambao alikuwa akiwahudumia wakamchukua kana kwamba ni mtu ambaye ni mtu mkuu. Na hata na sisi pia, hata huenda na wewe pia, niseme wewe kwa sababu tunakutahadharisha na watu kama hao. Ukiwaona wanatenda mambo makuu na kumbe ni uchawi ndio wanafanya, hawafanyi kulingana na vile ambavyo Mungu anawaelekeza.
Mwalimu, angalia example ya pili ya hawa. Kwa sababu tumeona kuna hawa wachawi wako ndani ya kanisa, lakini wanaitwa manabii.
wako ndani ya kanisa, Wanaitwa manabii na wanatenda matendo makuu. Mwalimu Ndeheri, sijui kama umefika.
Wacha nisomee 13.
Ndio.
13 fungu lake la 6 inasema hivi.
Hiyo ni Matendo.
Matendo ya Mtume 13, mtazamaji wetu. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake ni Bar-Yesu. 17 Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Nafikiria ya kwamba katika fungu la 8 ambalo lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo na tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtumia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Asante sana. Hawa watu tunawapata wametoka nje, wameingia ndani ya kanisa, wanawapofusha katika mawazo, wanawapofusha katika yani yale wanayoyatenda ili waweze kuonekana watu wakuu. Kumbe ni wachawi. Na hii ni mfano wa kujitengenezea, wa kuvunja ile amri ya pili ambayo Mungu anasema tusijifanyie mifano ya sanamu ya yoyote ile, Hapa duniani. Kwa hivyo hawa ni watu ambao tuko nao ndani ya kanisa.
Asante.
Ndio.
Mwalimu, mtazamaji, unaona tuko hapa mahali ambao tuko hapa ni mfano wa kitu chote. Sasa tuko katika, tunaangalia mfano ya nabii. Mungu alituma manabii wa kweli. Na pia tunaona ya kwamba tumejifanyia, watu wamekuja mfano ya manabii wa kweli. Mungu akaleta mfano anointing oil ya kweli, watu wakatengeneza mfano yake ambao ni duplicate. Tena akaleta uvumba Wao wengine wanadamu tumejitengenezea zetu.
Na wakatengeneza.
Maybe mwalimu Elisa, tungeangalia vile Mungu ametoa onyo kwa sisi kuangalia kufuata manabii wa uongo ama duplicate, kinyume cha amri za Mungu.
Wacha tuangalie na Mungu anasema nini sasa juu ya hao na onyo gani ambalo Mungu analitoa. Anasema hivi katika Yeremia 14:14, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Na wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa vitaingia katika nchi hii. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Kwa hivyo tunaona Mungu amekataa, amesema yeye hakuwatuma. Wanaposema wanasema yaliyo yao. Ngoja tusome 13 hiyo hiyo Yeremia mstari Ezekiel samahani, wacha tusome Ezekiel.
Aha, Yeremia
Tumesoma Yeremia. Yeremia 14 14.
Yeremia 13.
Sasa nataka kusoma Ezekiel 13.
Ezekiel, Yes.
Mstari wake ni wa pili na wa tatu. Bado Mungu anawatuma manabii wake kuweza kuwaonya watu ambao wanasema uongo kwa ajili yake Mungu. Ngoja tusome usikie 13 mstari wake ni wa pili. Anasema hivi, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uwaambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote.
Ya, naamini mwalimu, kwa sababu time inatukimbisha tu, lakini tunapoangalia hii duplicate ya manabii ambayo imejaa katika dunia, na hawa manabii wa uongo duplicate, nabii wa kweli ndio wamekuja na mafuta anointing oil ambao si original, wamekuja na uvumba ambao si original, na wamekuja na uchawi ndani ya kanisa.
Uvumba.
Katika hiyo uchawi wanakupatia mafuta na wanakuambia itakukinga na uchawi. Na tunaona kwamba nabii wa uongo ndio walikuwa na ongea juu ya uchawi. Mungu alisema kwa watu wa Mungu hakuna uchawi. Yaani huwezi kushughulika na mambo ya uchawi. Hiyo ni mambo ambayo nguvu ya shetani, nguvu za Mungu imeshinda. Wewe nabii wa kweli anashughulikia neno la Mungu, maono, kwa sababu anasema ikiwa nabii wa kweli ako ndani yenu anapata maono kutoka kwa Mungu. Maybe tupate example ya vile manabii wa kweli walikuwa wanapata maono. Mwalimu Wasea, usome katika Ufunuo 18 aya ya pili, kwa sababu naona time inaisha pale.
Ufunuo 18 aya yake ya Ufunuo 18 aya Ya pili anasema hivi.
ya pili. Aya ya kwanza.
Aya ya kwanza inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu.
Okay, kwanza huyo nabii ye aliona katika ndoto. Na Mungu anasema wale ambao nabii wa kweli wanaona mambo kama hayo.
Ndiyo.
Lakini manabii wa uongo hawaoni chochote, hawajaona.
Wanatabiri mambo ya mioyo yao. Unajua ajabu ni kwamba mwalimu, hao wanafutia watu wengi sana. Unasikia mtu anaanza kuweka matangazo kwa redio na nini, akisema kwamba njooni wote mpokee miujiza yenu. Hali hiyo ndo tunaambiwa ya kwamba tujihadharini na manabii wa jinsi ya namna ile. Mwalimu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ukiangalia Matendo ya Mitume 2 Fungu lake la 4 itatuonyesha, ama tuanzie Waibrania. Wacha tusome Waibrania 1:1. Tuone neno la Mungu nasema namna gani. 1:1 inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Zamani zile Mungu alikuwa ananena na manabii, anawatuma na ujumbe. Lakini hao ambao wamekuja katika makanisa yetu sasa hivi wamelenga mambo ya uchawi sana. Mahubiri ya uchawi, mahubiri ya kutisha, mahubiri ya jinsi ya kujikinga, mahubiri ya jinsi ya kupokea mali ya dunia hii. Ndio tunashangaa kwamba sasa hayo ndio tunaambiwa ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo, manake ujumbe wao ni wa kutisha saa yote, saa yote. Mwalimu,
Mwalimu, saa yetu naona imekwisha, na ningependa usome ile Matendo tuone, kwa sababu Mungu anasema zamani Mungu aliongea na manabii. Ukitaka unaenda kwa nabii, unamuuliza nabii, hebu tabiria mimi, prophesy man of God, prophesy man of God. Sasa yeye anatoa neno kutoka kwa Mungu, anakuprophesy. Lakini saa hii Mungu anaongea na watu kupitia kwa mwana wake. Kwa style gani?
Matendo ya Mitume 2:4 inasema hivi: wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hawa ni wote. 16 fungu la 16 hiyo. Wacha nisome mwalimu kwa haraka manake muda unatukimbiza. Inasema hivi: lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Yaani Yoeli, katika Yoeli 2 fungu la 28, ukienda chini inazungumzia mambo haya. 18 itakuwa 17 itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. 18 Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu, wanaume kwa wanawake, roho yangu, nao watatabiri. Yaani inasema ya kwamba roho wa Mungu atashuka kwa kila mmoja, sio kwa na individual.
Kwa hivyo mtazamaji, nafikiri kwa sababu utaendelea kusoma pale. Jambo ambalo tunasoma hapa ni ya kwamba Mungu ametoa nabii wa ukweli. Na manabii wa kweli walikuwa hapo katika the Agano la Kale, ambao alikuwa anaenda kwa Mungu, Mungu anampa maono na anaongea na Mungu katika ndoto na analeta hiyo na unapata hilo neno. Lakini saa hii Mungu amesema wakati wa mwisho atamwaga Roho Mtakatifu kwa kila mtu. Hautakuwa na nabii ambao unasema nabii prophesy for me, prophesy for me. No, wewe mwenyewe utapokea Roho Mtakatifu na utapata neno la Mungu na utapata kila kitu kutoka kwa Mungu. Ukiwa na nabii mwingine ambao unasema ni nabii wako anakutabiria, huyo ni duplicate na hiyo ni mfano wa nabii wa kweli. Sasa tumekuwa tukiongea juu ya mfano, usifanye mfano wa kitu chochote. Amri ya pili, sehemu ambayo tumeshughulikia siku ya leo ni mfano ya anointing oil. Mungu alisema usitengeneze mfano ya anointing oil. Uvumba ambao unaona kwa kila makanisa, Mungu alisema usitengeneze, hiyo imekataliwa. Tena nabii wa uongo, usiwe na nabii mwingine. Siku hizi Roho wa Mungu atakuongoza na hautaenda kwa nabii, mbele ya nabii akufanyia kila kitu. Mungu atakufanyia kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo na kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kwa sababu ya time,
Mwalimu, napenda sana. Kuna fungu ambalo mwalimu Wasia alisoma kwa sababu ya muda. Wacha nisome tu direct. Inasema katika Danieli 12 fungu la 3. Nasema na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Kwa hivyo tuna majukumu ya kuweza kuwaongoza watu wa Mungu katika neno lake kwa njia ya haki ili wasaidie. Maanake tunatazamia kuna kung'aa kama nyota kwa kuongoza kwa hekima.
Asante. Mwalimu, tuongoze kwa maombi.
Asante, acha tuombe. Na kabla tuombe, tunaweza kujiuliza sasa hawa wanaongozwa na nani? Utasoma Ufunuo 16:13. Tuombe. Baba, tunakushukuru sana kwa maonyo ambayo umeweza kututahadharisha juu ya amri yako ya pili. Ni kwamba wakati mwingine hatuelewi, lakini sasa tunashukuru kwa maana unaendelea kutufundisha pole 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 na hatua kwa hatua. Kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu, tukiyaelewa haya, tutakuwa na furaha na amani itokayo kwako. Bariki mtazamaji wetu, bariki pia mhudumu wetu ambaye ni mpiga picha wetu.
Kumbuka ya kwamba tunakuhitaji sana katika maneno haya, na uzidi kutufungulia moyo wa hekima wa kuyaelewa. Jina lako litukuzwe, kwa kuwa utaendelea kutubariki na kututumia neno lako kila wakati tunapolihitaji, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Sabato ijayo tutaendelea na mfano zingine ambao Mungu alikataza ya kwamba usitengeneze. Alafu ndio tutaingia katika amri ya tatu na ya nne. So bado tuko hapo hapo. Mungu akubariki sana.